Tuachane na hizi habari nyingine za kusema sijui imekaaje, sijui mtume nani. Unajua dunia sasa ilikofika, kila mmoja anapita alikopita, si ndio jamani? Hao wenzetu wanaopiga kelele tuwaache kama walivyo, lakini sisi lazima tuwe na mapenzi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katibu nilinde shilingi ngapi? 57. Hapa nilisema nipate 50,000 lakini 57. Hebu tufunge lenta.
العربي القرشي الأبطحي المكي الزمزمي المدني، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم في رواية الإمام البيهقي في شعب الإيمان عن عبد الله بن عباس، يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما الميت في القبر إلا كالغريق المتعوث ينتظر دعوة تلحقه من أب أو أم أو أخ أو صديق، فإذا لحقته كان أحب إليه من الدنيا وما فيها. وإن الله ليدخل على أهل القبور من دعاء أهل الأرض أمثال الجبال، وإن هدية الأحياء إلى الأموات الاستغفار لهم. أحبابي وأحبتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema ya uzima ya siku ya leo, kwa sababu neema hii ukiipata ni kiasi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wapo wengi ambao wameamka leo lakini neema ya uzima hawana. Kwa hiyo shukrani ndogo tuseme alhamdulillah. Nimesimamishwa ili nizungumze kidogo kisha nimkaribishe Sheikh. Tumekusanyika, malengo ni dua, si ndio ammi Sheikh Igono? Dua sio? Tayib, dua au istighfari. Malengo ni dua. Mtume Muhammad asema katika riwaya al-Imam al-Baihaqi, riwaya nyingine kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud asema, man u'tiya arba'an u'tiya arba'an, au man a'ta arba'an u'tiya arba'an. Riwaya ziko mbili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote aliyepewa mambo manne atapewa manne, au yoyote, katika riwaya nyingine, yoyote atakayefanya mambo manne atapewa manne. Sintotaja yote manne, nataja moja tu katika hayo manne. Moja katika hayo asema, man daa ustujiba la, mtu yoyote aliyemwomba Mwenyezi Mungu atajibiwa. Lakini niongeze pia la pili katika hapo hapo, wa man istaghfara ghufira lahu, na yoyote aliyetaka msamaha atasamehewa. Malengo ya kukusanyika hapa ni kwa ajili ya dua au kwa ajili ya kuwatakia msamaha waliotangulia. Al-Imam Al-Khatib Sharbini katika sharh ya Mughni al-Muhtaji katika